Asante sana kwa kutufuatilia. Ninaamini kabisa tumekufikia nyumbani, tumekufikia kwenye safari yako, kwamba sasa hivi unaangalia channel YouTube ambaye ya mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Dominic Munyuka. Tuko Morogoro, Kihonda Mbuyuni. Huduma inaitwa SHILOH UNITED WORLDWIDE MINISTRIES. Huu ni mwendelezo wa somo letu linalosema ugomvi wa damu wa ndugu wa damu moja. Ugomvi wa ndugu wa damu moja. Sasa mwanzoni nimekupa sababu mbili. Ya kwanza nimesema sababu ya ugomvi. Sababu ya kwanza imekuwa ni dhambi, lakini namba 2 ni baraka za mtu kuhamishiwa kwenda kwa mtu mwingine. Sababu ya tatu ya ugomvi wa ndugu wa damu moja. Naposema ugomvi wa ndugu wa damu moja ni watu ambao wamezaliwa kwenye familia moja au watu ambao wamekuwa related na damu lakini hawaelewani. Na hizi zimekuwa kwenye familia nyingi na watu wengi, imekuwa ni mzigo mkubwa sana. Kwa sababu ya tatu ambayo tunaweza tukajifunza, namba 3 ni wazazi au walezi kukosa kusuluhisha ugomvi. Unakuta watoto wanagombana lakini mzazi hasuluhishi ugomvi. Unakuta huyu mmoja anamuonea dada mtu lakini wazazi hawasuluhishi ugomvi. Kuna ule upendeleo wa wazi kabisa. Kwa unakuta moyo wa mtu unabeba ugomvi, unabeba hasira, unabeba hasira mpaka anaitunza ile hasira ndani ya moyo wake. Na akitunza ndani ya moyo wake kuna mahali anakwenda kuilipia. Kwa sababu nyingine ambayo kwa nini ndugu wengi wanakuwa na ugomvi, sababu ya pili nimejifunza au tunajifunza na kujia kwako nyumbani popote pale ulipo, kwamba hawa ndugu wazazi wanakosa kusuluhisha, na hata kama wakisuluhisha ugomvi hauishi mpaka mwisho. Haya tunajifunza kitabu cha Samuel wa pili, Samuel wa pili katika sura ile ya 10 mstari wa 22. Tunakuta kwamba ndani ya nyumba ya Daudi kulikuwa na ugomvi baada ile Amnoni wakabakana pale, lakini Daudi kama baba yao hakuchukulia seriousness ya kusuluhisha hawa ndugu. Kwa hiyo tukakuta baadaye Yoabu anampiga ndugu yake ambaye Amnoni, anampiga kabisa na kumuua. Sababu ya hawa ndugu wa damu moja, kwa nini wanauana? Ni kwa sababu Daudi alishindwa kusuluhisha huu ugomvi, akashindwa kuua shida kwamba huyu mtu ndugu yake kabisa Tamari amebakwa na ndugu wa damu kabisa. Kwa hiyo baba angeingia pale akaweza kusuluhisha, lakini tunaona Daudi hakuweza kusuluhisha. Kwa hiyo unapokuwa na matatizo nyumbani ambayo hayasuluhishiki, ndugu wanaweza wakauana, wanaweza wakachukiana na mambo kadha wa kadha. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Lakini namba 4, sababu ni nyingi naweza kumaliza, lakini Mungu ameleta kwako ili kuamsha hali ya kuiombea familia na kuvunja ule mkataba. Kwa nini ndugu yako hampatani? Namba 4, kwa nini ndugu hapatani? Ugomvi wa rohoni. Yaani wazazi wamewafundisha watoto wa vizuri, wala watoto hawajazaliwa mapacha ya nje, lakini watoto rohoni tu watu hawapendani. Yaani rohoni tu tunakuta mtu ampendi mdogo wake au mdogo mtu ampendi dada mtu, kunakuwa na hiyo enmity ambayo hata ukiifuatilia haipo mahali popote. Na kwenye Biblia inaweza ika prove. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili wa kwanza sura ya pili aya 11 ya 14 anasema ni kitendo cha kuzaliwa katika Ishmael kwa haraka kwa Ibrahim kilikuwa ni kitendo cha rohoni kwa tena kuzaliwa kwa Isaac kwa Ibrahim. Yaani hapa naongelea ile chuki ile ya rohoni kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani chuki ya rohoni unakuta mtu tu hawapendani kabisa, wala hakuna shida kwamba watu walishawahi kugombana wala hivi na hivi na hivi. Naomba nisome hiyo kwa haraka, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili aya ya 11. Nisome ili uweze kunielewa kabisa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili aya ya 11 inasemaje? First Corinthians. Ninaamini wanifuatilia na kuna mahali Mungu anakupeleka. Sura ya pili aya ya 11 Biblia inasema hivi: maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu aliye ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Lakini sisi hatukipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yakarimiwayo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Ugomvi wa rohoni naweza kuwa tumesema wakati Abraham anamzaa Ishmael, alafu tena hawa watu wakakuwa pamoja. Baada ya siku chache akazaliwa mtu anaitwa Isaka. Na baada ya hapo sasa pakatokea kisa kwenye Biblia kinasema kwamba Sara akamwona yule mtoto wa mjakazi anamcheka yule mtoto wa muungwana ambaye ni Isaka. Sasa Sarai akaamua amfukuze huyo mtoto wa mjakazi. Sasa hapa katokea ugomvi wa rohoni. Kwa hiyo anakuta Ishmael anafukuzwa jangwani, na anajua kabisa ninafukuzwa kwa sababu ya kuna mdogo wangu ametawala. Hawa watu wakawa na ugomvi wa ulimwengu wa roho, wakawa wanachukiana. Kwa huyu akaenda jangwani na Mungu akasema huyu atazaa mashahidi 12, na huyu Isaka mtoto wa haki naye huyu atazaa makabila 12. Hawa watu wamechukiana mpaka kesho. Ugomvi wa Mashariki ya Kati, ugomvi wa Arabu baina ya Israeli na Palestina, wale wote ni ndugu wa baba mmoja, lakini vitu vya rohoni. Ukiuliza kwa nini wanapigana, hatuwezi kupata majibu. Kwa hiyo hata ndugu wa damu moja wanaweza shetani akajenga tu enmity tu, watu wakachukiana. Ninaamini umenifuatilia kwa ukaribu sana, na nimefikia mwisho wa somo hili linaloitwa ugomvi wa ndugu wa damu moja. Nini kifanyike? Cha kufanyika ni kwamba unapojua kwamba hii shida ni ya vizazi na vizazi, linachotakiwa ni kuomba maombi ya toba kwa ajili ya familia, lakini pia kutafuta sadaka kwa ajili ya hiyo familia. Na hapo chini utapata namba zetu za simu, utapata namba zetu za mawasiliano. Unaweza ukanitafuta na nikakupa maelekezo ya kina zaidi, kwa sababu kupitia mtandao siwezi nikatoa maelekezo mengi zaidi. Lakini nimeshukuru kwamba Mungu amempa mtu tiba, amempa mtu kumtoa katika mahali fulani kumpeleka eneo lingine. Mungu akubariki unapojiandaa kufanya maombi haya ya toba ya familia katika jina la Yesu. Shalom.